Hisia ni mbaya kwa kuwa hazikupi matokeo halisi. Hisia huwahi, subira huchelewa. Lakini subira hukupa matokeo halisi juu ya jambo uliloliona au kulishuhudia. Hisia hukupa taarifa fulani juu ya jambo uliloliona au kulishuhudia ili ulifanyie utafiti jambo hilo. Hapo ndipo subira huhitajika. Makala hii imeandaliwa na Andrew Seme na kusoma kwenu na Shawn SJ. Asilimia 99 au kama si asilimia 100 ya watu huongozwa na hisia katika kufanya maamuzi katika mambo walioyaona au kuyashuhudia. Watu wengi wanaingia matatani kwa kuwa waliongozwa na au wameongozwa na hisia katika kulifafanua jambo waliloliona au kulishuhudia. Maovu mengi ni matunda ya kuongozwa na hisia na kukosa subira. Hebu tuangalie jinsi gani marafiki walioweza kuumizana kwa kukosa subira. Juma alimualika rafiki yake kwa chakula cha mchana. Baada ya kula pamoja, rafiki yake aliamua kuaga. Juma anamwambia rafiki yake angalau amsindikize kwa gari lake hadi nyumbani kwake kwa kuwa na yeye alikuwa anaelekea kazini. Anamsindikiza hadi nyumbani kwake, naye anaelekea kazini kwa kuwa kuna kiporo cha kazi ya kukimalizia. Baada ya muda kidogo kupita, anakumbuka kumalizia ripoti yake ya mwezi, lakini anagundua laptop yake alisahau nyumbani. Basi anaamua kubeba faili zake ili akamalizie mambo yake yote nyumbani. Anawasili nyumbani, lakini ghafla anamkuta rafiki yake aliyetoka kumsindikiza muda si mrefu akiwa anaacha mlango wa nyumba yake huku akivaa saa yake mkononi na mke wake akirudishia mlango na kurudi ndani. Nadhani ukiongozwa na hisia kwenye mfano kama huu, basi ndicho kilichomkuta Juma. Juma akajikuta anamzuru rafiki yake kwa kuwa aliongozwa na hisia ya kuwa huenda rafiki yake alikuwa amefanya jambo lolote lile wakati yeye hayupo. Baadaye anajikuta anajilaumu kwa kuwa rafiki yake hakutenda uovu wowote juu yake. Rafiki aliposindikizwa na yeye pia alikuwa amekumbuka kwamba alikuwa na promise fulani na wake zake. Anapojiandaa anagundua saa yake ameiacha nyumbani kwa Juma, na ndipo anaamua kupitia. Alipofika nyumbani kwa Juma, akagonga mlango na shemeji kutoka. Akamwelekeza saa ilipo ili amchukulie. Kweli shemeji alifanya hivyo na kurudi mlangoni na saa, huku akamkabidhi rafiki wa mume wake ile saa na kuagana naye. Wakati huo ndipo Juma alipokuwa anawasili nyumbani. Alipoona hivyo akaamua kumzuru kwa kisu rafiki yake kwa kuwa aliongozwa na hisia. Hebu tuangalie mfano mwingine ambapo muongoza harusi MC chupuchupu kuua watu kwa pressure kwa kile kinachosemwa mbwembwe za MC aliposema kuwa bwana harusi, utamweza kweli unayeamua kufunga naye pingu za maisha leo? Kwa jinsi ninavyomfahamu bibi harusi huwa havai nguo za ndani kabisa. Wahudhuriaji wakaongozwa na hisia. Bwana harusi akajikuta anapatwa na kizunguzungu kwa kuwa aliongozwa na hisia na kukosa subira ya nini kilichomaanishwa na MC. Wote wakarudi kwenye hali zao baada ya kusikia MC akisema, namfahamu sana, huwa havai nguo za ndani ya nchi, yeye hupendelea nguo za Ujerumani, Kanada, China, Uturuki. Wote kwa pamoja wakajikuta wanasema, ho, kumbe wapo wale wanaposikia dalili za ugonjwa fulani na wanapojitathmini sehemu alizopita huanza kuumwa na dalili zote za ugonjwa huo huanza kuonekana. Hisia husababisha mawazo na kemikali za adrenaline huzalishwa kwa wingi na kuwa sumu, na muda mwingi watu hujihisi dalili za ugonjwa fulani kwa kuwa tu na hisia kuwa lazima atakuwa ameathirika. Mara nyingi inakuwa sio ugonjwa bali ni akili inaumwa, yani ni tatizo la kisaikolojia. Watu wengi wanajikuta wakisema ningejua nisingefanya, nisingesema, nisingefikiri, nisingetenda hivi. Wanajikuta kwenye lawama za kujilaumu. Kwa nini hisia ziliwahi? Kwa nini hakuwa na subira? Kufanya hivyo ni sawa na kukilaumu kivuli kilichofanya uonekane na mtu anayekudai, huku ukisahau mahusiano ya mwanga na kitu chochote kilicho juu ya uso wa dunia. Daima hisia uwahi na subira uchelewa.
Hisia ndiyo mwanga wa kukupa matokeo. Subira hukupa matokeo hasi au chanya juu ya hisia ulizokuwa nazo juu ya jambo fulani. Asante kwa kunisikiliza. Karibu Howcademy, au tembelea peji yetu ya Facebook Howcademy Official. Pia unaweza kutembelea website yetu www.howcademy.com, au unaweza kusubscribe katika channel yetu ya YouTube hii hapa ili upate makala zaidi. Asante.